Hizo. Lakini pia hiyo msija.
Na tukisalia kwenye masuala ya afya, ni afueni kwa waathiriwa wa kifua kikuu na virusi vya HIV kaunti ya Taita Taveta baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na shirika la AHF kufadhili mradi wa kituo cha kisasa cha kuwahudumia waathiriwa hao. Wahudumu wa afya wamesema kwamba hatua hiyo itapunguza unyanyapaa. Naam, Hezron Kimari ana mengi zaidi kutoka Voi.
Na viwango vya maambukizi ya virusi vya ukimwi na pia vile vile virusi vya TB katika kaunti ya Taita Taveta vinatarajiwa kushuka. Hii ni baada ya ufadhili wa kutoka kwa shirika la AIDS and Healthcare Foundation kuweza kufadhili mradi wa kujenga kituo maalum kwa takriban milioni 6 ambao utakuwa unapatia fursa kwa wahudumu wa afya kuweza kuwahudumia wagonjwa wa TB na vile vile pia wale ambao wanaugua virusi vya ukimwi. Na tutakuwa tunapata fursa kusikia kauli za maafisa wa afya vile vile pia wale ambao ni washirika wa shirika hili, pengine wanazungumziaje kuhusiana mradi huu.
Kuhusu HIV prevalence in Taita Taveta, kwa sasa prevalence yetu iko 3.5%. Mwaka uliopita ilikuwa 3.4%. Kwa hivyo imeongezeka kwa nukta moja ikakuwa 3.5%. But maambukizo mengi yako kwa vijana wetu na tunawahimiza wajichunge kwa kupitia njia tofauti tofauti.
Kuna changamoto sana na mambo na lishe, kama sasa hivi vile uchumi ulivyo, saa ingine unaweza kuta mgonjwa anakuja kwako anakuambia, sister nisaidie na chakula, sina chakula. Na pia changamoto wengine nini, dawa zenyewe pia saa ingine pia zina changamoto ukikunywa, wengine hawaelewi yani vile zinafaa ziende. So kama sisi healthcare workers tunawaelezea, tunawapatia health talk, wanaelewa vile dawa zinawapeleka, any signs and symptoms kama vile kujikuna, mikojo kuchange, vitu kama hizo, alafu kisha wanaendelea na dawa vizuri.
Kwa hivyo hili jengo litaenda kutusaidia pakubwa sana kwa kuhakikisha kwamba mtu akija hapa kwa matibabu pengine ni huyo wa mwathirika wa ukimwi hatabeba tena ugonjwa wa TB, kwa sababu sasa kutakuwa na hewa safi wakati wanaendelea kuhudumiwa. Na pia wahudumu wetu, unajua nao pia wako at risk wanapofanya katika mazingira yale ambayo wako sasa, nao pia wako hatarini.
So kati ya wajawazito tuko na karibia 350. Na kuna wale ambao kila mjamzito anayekuja kwa kliniki lazima kliniki yake ya kwanza tuweze kupima virusi vya HIV. Na wale ambao wamekuja kwa kliniki kufikia mwezi jana tutasema ni karibia 9,000. Na vile vile katika maambukizi mengi ya Taita Taveta tutakuta vijana pia wanachangia sana maambukizi ya HIV.
Wafadhili kama AHF, tunajua wafadhili wengine wengi wanao ambao wangependa kuleta mipira hii ya free for distribution, wataileta kwa gharama yao wenyewe, wataisambaza kwa gharama yao wenyewe, na mhusika hatahitajika kununua, hasa kwenye vyuo na sehemu nyinginezo ambao watu wa mapato ya chini wanapoishi.
Naam, na kama tulivyosikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa AHF na pia vile vile maafisa wa afya katika kaunti hii ya Taita Taveta ni kwamba mradi huu utakapokamilika wanatarajia kwamba utaweza kupunguza unyanyapaa kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwa vijana ambao hadi kufikia sasa wanaonekana hawajakuwa wakijitokeza katika kufanyiwa vipimo vya TB ama pia virusi vya ukimwi. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mbunge wa Embakasi ya Kati Gathiru Mwangi ameomba viongozi kuunga